Wao Morocco walikuwa tayari wameshaiandaa hii AFCON na hawawazi tena kuhusu AFCON hii.
Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media? Karibu tena wakati mwingine katika Kiswaga Media, tunazungumzia michezo. Mimi naitwa Fredi Kiswaga, niko na daktari wa soka bingwa kabisa Alidi Mtumbuka. Alidi, vipi?
Njema kabisa.
Mambo?
Mimi niko poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Bwana, saizi AFCON kila tukikaa ukiweka kikombe chako cha kahawa pale unacheki tu AFCON pale.
Ya, AFCON kwa sasa ndo mtoko.
Ndo mtoko.
AFCON ndo habari ya mjini kwa sasa.
Bila shaka, bila shaka.
Hamna kitu kingine chochote ambacho kinaendelea.
Na ujaribu kuangalia hata wenzetu Morocco bwana. Ah, wale jamaa wamewekeza Alidi.
Ya, ni kweli kabisa.
Ukiangalia infrastructure ya mpira nadhani kuna kitu ambacho tunatakiwa tujifunze.
Ya, Kuna kitu tunatakiwa tujifunze na kuna kitu lazima tukubali kufanya kama ambavyo Morocco.
Wametuzidi.
Yes, tukubali wametuzidi na kuna kitu inabidi tukubali, lazima kuna namna tufanye ili kufikia zile levels.
Na mimi nilichofurahi Alidi, wameenda wale watu wa mpira tu. Rais wetu wa mpira yupo, rais wa shirikisho la vilabu Afrika injinia yuko, vile vile naibu waziri.
Hiyo sio shida yetu.
Yani wameona.
Yani wameona. Swala la wao kuona hilo ni swala moja, lakini utekelezaji ni swala lingine. Unajua nitakukumbusha swala la wao kuwepo kule, ndio maana nikasema hiyo sio shida yetu kwa sababu huwa wanakwenda mara kwa mara.
Hapo kweli.
Lakini wakirudi huku nini kinafanyika? Utakumbuka AFCON iliyofanyika Ivory Coast mwaka 2024, ile AFCON 2023, AFCON iliyopita, afu tukaja sisi tukaandaa CHAN.
Ndio.
Ile AFCON kulikuwa na ujumbe mpaka na baadhi ya viongozi wa kiserikali ambao walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kuhakikisha wanajifunza na kuja kuishauri serikali kitu gani cha kufanya kwenye mashindano ya CHAN yanayokuja kuanza.
Nini cha kufanya.
Lakini tazama mashindano ya CHAN namna yalivyokuwa, ni miongoni mwa mashindano ambayo yaliandaliwa kienyeji sana kwa huku kwetu. Kwa swala la kwenda kwa hawa wajumbe ni ishu moja ya msingi na muhimu sana, lakini Utekelezaji ni ishu nyingine ambayo kwetu sisi ndio imekuwa ni swala gumu sana.
Na utekelezaji ni kingine.
Sisi hatuhitaji wao waende kule. Sisi tuliopo huku pia tunaona nini kinachofanyika. Lakini wao waliokwenda kule wanakuja, wakirudi huku wanakuja na kitu gani cha utofauti?
Swali hilo kwa serikali, lakini tumeona serikali ya mama inajenga uwanja Dodoma, inajenga uwanja wa Arusha. Nadhani wameshaanza kuamka kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweka mazingira mazuri kwa siku zijazo.
Ya kabisa. Kabisa kabisa. Ya kabisa kabisa, lakini lazima tukubali kuna changamoto moja ambayo lazima tuikubali. Ni kitu kizuri kwa hivi sasa tuko katika njia ya kuhakikisha miundombinu inakuwa bora kuelekea mwaka 2027. Tukubali kwamba tumechelewa. AFCON, hii AFCON ya mwaka 2025 nchini Morocco haikuanza kuandaliwa leo wala haikuanza kuandaliwa mwaka jana.
Ni muda mrefu.
Muda mrefu sana. Wakati Ivory Coast wao wanahodhi ama wanaandaa AFCON yao mwaka 2023, Morocco wao walikuwa tayari wameshaandaa AFCON hii. Yaani 2023 AFCON inafanyika Ivory Coast, wao Morocco walikuwa tayari wameshaiandaa hii AFCON na hawawazi tena kuhusu AFCON hii. Walichokuwa wanakiwaza ni kombe la dunia 2030. Kwa hiyo hii sasa hivi hii AFCON tunayoiona hivi sasa nchini Morocco ni kwa ajili ya maandalizi ya kombe la dunia, yaani ni sehemu ya maandalizi ya kombe la dunia 2030.
Jamaa washapiga hesabu za mbali Hao jamaa kiboko.
Kwa sasa sisi, yani sisi bado watu waweze, yani sisi tukilinganisha sasa hivi ndo tunajiandaa.
Wale jamaa kiboko Alidi, wale jamaa kiboko. Bwana, tuje katika michezo ambayo inaendelea. Tumeona jana Zambia na Komoro wametoka 0-0.
Ya kabisa.
Ulikuwa mchezo wa namna gani huo?
Stefan Cusin kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Comoros. Huyu ni kocha mkuu ambaye sasa hivi amekabidhiwa kikosi cha timu ya taifa ya Komoro. Na huu ni mchezo wake wa pili ambao amefanikiwa kutoa game tough, game ngumu sana dhidi ya taifa lingine kama Zambia ambao wana watu kama kina Patson Daka, wana watu kama Fashion Sakala. Hawa wachezaji miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi kubwa barani Ulaya. Kama mtu kama Patson Daka anacheza kwenye ligi ya Premier nchini England na amekuwa kwenye kiwango bora sana. So ukitazama ule mseto wa kikosi cha timu ya taifa ya Zambia kwenda kutoa nao sare ya bila kufungana ni mchezo wake mwingine wa pili, lakini tunakumbuka Comoros ilitoa game tough sana dhidi ya timu ya taifa ya Morocco kwenye mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa mashindano ya AFCON. Nini kipo nyuma ya mafanikio ya Comoros? Ni huyu kocha ambaye anajulikana kama Stefan Cusin ambaye amefanikiwa kuitengeneza Comoros kuwa kama timu. Kwenye AFCON na kwenye tournament yoyote unaweza kushinda kwa namna mbili tu. Namna ya kwanza ni kuwa na timu bora, namna ya pili ni kuwa na wachezaji bora. Ukifanikiwa kuwa na vyote viwili, basi uwepesi wako wa kushinda unakuwa ni Ni wa kiwango kizuri zaidi, yaani unakuwa ni unakutana na uwepesi mkubwa sana wa kushinda mechi zako. So ukimtazama Stefan Kiusini amefanikiwa tu kuitengeneza timu ya Comoros iwe miongoni mwa timu tishio sana kwa hivi sasa na kukabiliana na kila timu inayokuja mbele yake. Ndio kitu ambacho amefanikiwa. Kama utakumbuka pia, huyu ni kocha ambaye aliwahi kuifundisha Sudani Kusini chini ya umri wa miaka 23 na aliwahi kuifundisha Sudani Kusini ya wakubwa ile akaitengeneza, ndio sasa hivi yuko kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Comoros.
Okay, lakini mchezo mwingine ambao uliendelea jana ulikuwa kati ya Morocco dhidi ya Mali ambao ulitoka sare ya 1-1.
Miongoni mwa timu ambazo haziimbwi sana kwenye haya mashindano ya AFCON lakini zina uwezo wa kufanya chochote kwa wakati wowote ni taifa la Mali. Ni miongoni mwa mataifa ambayo hayatazamwi kama tishio, lakini ni tishio ndani ya mashindano. Kwenda sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya taifa ambalo linapigiwa chapuo ya kuwa mabingwa wa mashindano haya ya AFCON haikuoneshi kwamba ni wepesi kwa upande wao. So ni mchezo ambao ulikuwa ni wavuta ni kuvute kwa sehemu zote mbili, lakini Mali ni timu ya kuitazama.
Lakini vile vile katika kundi B tumeona kuna mchezo ambao ulipigwa kati ya Angola dhidi ya Zimbabwe, nao walitoka sare ya 1-1.
Angola ni taifa kutoka ukanda wa COSAFA. Angola ni taifa ambalo limemfukuza kazi kocha Pedro Gonçalves kwa ajili ya kwenda kushindana kwenye mashindano ya AFCON na walimpa kazi Yes, kocha wa Yanga.
ambaye ndio kocha wa Yanga.
Wamempa kazi kocha na Patrice Beaumelle ambaye Beaumelle kazi yake kubwa ilikuwa ni moja, kumalizia kipande cha mchoro kilichosalia pale ambako wameachia Pedro Gonçalves, kwa sababu Pedro Gonçalves alikuja ameuchora ule mradi wa taifa la Morocco, lakini ule kwenye mradi wake umekosekana taji, umekosekana ubingwa wa mashindano yoyote. Walitegemea kwenye mashindano ya CHAN atafanya vizuri, lakini pia kufanya vizuri kwenye mashindano yale. Kwa Patrice Beaumelle kwa hivi sasa amekabidhiwa kikosi cha timu ya taifa ya Angola na aliwahi kupita pale kama kocha msaidizi mwaka 2010. Kwa hivi sasa wanamtazama kama kocha ambaye atafanikiwa kuendeleza kile cha. Ni taifa gumu na taifa shindani.
Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa wavuta ni kuvute ulikuwa kati ya Egypt dhidi ya South Africa ambao Egypt iliweza kuibuka na goli 1-0.
Ilikuwa ni mechi ya siku na Misri wameendelea kuthibitisha kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria wa mashindano haya ya AFCON, wakiwa pia na uzoefu wa kutosha sana kwenye mashindano yao. Wamefanya hivyo mara 7 na sasa hivi wanalisaka taji la 8 ili kukuza lile gepu la kuwa bingwa wa kihistoria kwa kutoa taji lao la 8. Wakiextend hapo, mtu ambaye atakayekuwa anawafuata kwenye mbio za mataji itakuwa ni taifa la Cameroon ambaye ametoa mataji 5 mpaka hivi sasa. So ni miongoni mwa mataifa ambayo yameendelea kuthibitisha. Kumbuka Afrika Kusini ni miongoni mwa timu bora chini ya kocha Hugo Broos.
Lakini vile katika kundi D, Halidi, kuna mchezo kati ya Benin dhidi ya Botswana na Senegal dhidi ya Congo.
DR Congo chini Yes, leo.
ambao mchezo wote unapigwa leo hiyo.
DR Congo chini ya Sébastien Desabre imekuwa ni timu bora sana, naipa nafasi kubwa sana ya kuendelea kufanya vizuri. Zimbabwe, I mean umeitaja timu ya taifa ya Botswana ilifanikiwa kuonesha mpango kazi mzuri wa kiulinzi kwenye mchezo ule. Leo nasubiri nione namna gani ambavyo wamejiandaa kuhimili mashambulizi ya timu ya taifa ya Benin.
Ndio. Lakini vile vile katika michezo ambayo itaendelea kupigwa siku ya Jumapili, tumeona katika kundi E kuna mchezo dhidi ya Equatorial Guinea dhidi ya Sudan na vile vile Algeria dhidi ya Burkina Faso. Kundi E hiyo.
Yes, Algeria dhidi ya Burkina Faso ni mchezo mwingine mgumu. Burkina Faso pia ni taifa lingine ambalo ni most underrated. Ni taifa ambalo halipewi heshima inayostahili. Lakini wanaweza kutoa ushindani kwa wakati wowote ule ambao unahitajika. Algeria wana kazi ngumu ya kufanya hapa licha ya kuwa na kocha ambaye anaweza akatengeneza kikosi chake ama amekitengeneza kikosi chake kiwe kwenye ushindani mkubwa sana.
Ndio. Lakini vile katika kundi F tunaona Gabon yuko na Mozambiki na vile vile Ivory Coast yuko na Cameroon.
Ivory Coast na Cameroon, mchezo mgumu, mchezo mwingine wa siku ya kesho kwa sababu Ivory Coast ni bingwa mtetezi wa mashindano haya ya AFCON. Wameendelea kumwamini kocha Emerse Faé aendelee kubaki kwenye kikosi, lakini pia timu ya taifa ya Cameroon imefanikiwa kubeba mataji 5 kwa hivi sasa. Stori nzuri na ya kusisimua kwa taifa la Cameroon ni kuelekea kwenye haya mashindano. Walikuwa wana vikosi viwili. Kikosi cha David Pagou na ambaye David Pagou anasapotiwa na Samuel Eto'o Fils na kikosi cha Marc Brys. Utakumbuka Marc Brys ni kocha ambaye alitangazwa Na Wizara ya Michezo nchini Cameroon kuwa kocha mkuu wa taifa hilo. Na Samuel Eto'o Fils kama rais wa Fecafoot hakumkubali.
akasema Hamtambui.
Yes, hamtambui Akamfukuza kazi.
na amfukuza kazi. Akamwambia mimi siwezi kufukuza kazi na wakati mimi nimeajiriwa na wizara.
Kabisa. Kwa hivyo vilikuwa vimetangazwa vikosi viwili kwa sehemu zote hizi mbili. Lakini mwisho wa siku Marc Brys akanyoosha mikono juu. Sasa hivi wako chini ya David Pogba wanaendelea kufanya vile. Ni sleeping giant kwenye haya mashindano. Migogoro ndio imekuwa ikiwafanya wasio kwenye ule ubora wao, lakini ni taifa hatari na tishio sana. Kumbuke huyu ni bingwa mara nyingi kwenye nafasi ya pili kwa kubeba mataji ya AFCON akiwa amebeba mara 5. Bingwa wa kihistoria ni Misri alibeba mara 10. Anayefuata kwenye nafasi ya pili ni Cameroon akiwa amebeba mara 5.
Hizi ni changamoto katika uendeshaji wa vilabu vyetu. Rais anasema hivi, wizara inasema hivi.
Kabisa.
Na usipoangalia ukijaribu kuviendekeza viti vinaweza vikatoa morali ya wachezaji katika kuelekea mashindano. Uzuri kwamba wameyamaliza na wanaendelea na yaliyoko mbele yao.
Kabisa.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, tulikuwa tunajaribu kuichambua AFCON katika mechi ambazo zimechezwa na mechi ambazo zitachezwa leo na mechi ambazo zitachezwa hapo kesho. Nilikuwa na daktari wa soka Ali Mtumbuka, mimi naitwa Fredrick Swaga. Hii ni Kiswaga Media, usiache kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube, vile vile social media zetu za Instagram, TikTok pamoja na Facebook at Kiswaga Media kwa mastori zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.